Kuharibu shughuli yetu ya uchaguzi. Tutasomana vizuri. Uchaguzi umetukuta tuna amani, tunapendana, tuna ushirikiano. Kamati za maadili zipo, zitashughulikiwa. Kwa hiyo mimi rai yangu tarehe 28 mwezi wa 10, kwanza katika kipindi hichi ambacho kampeni zinaendelea, wale wote wanaoshiriki kutoka vyama mbalimbali, pigeni kampeni za kistaarabu. Hatutaki kuona mtu anaenda kwenye majukwaa anatukana, anaongea lugha za kashfa au anatishia kuvunja amani. Kamati za maadili zipo, zitashughulikiwa. Lakini tarehe 28 naomba sana asubuhi na mapema sisi tuendelee kufuatilia vifaa vifike kwa wakati. Tupige kura kwa amani, kwa furaha. Tuchague viongozi ambao tunawataka watuvushe katika miaka 5 inayokuja. Wakulima na wafugaji, kitu cha kwanza kuanzia leo hii, mafunzo tuyaheshimu kwa kutoingia na kufanya shughuli yoyote, kwani mbwa hawa ni wakali mno kwa mtu yoyote wasiyemfahamu. Jamani, mbwa simewaona? Tumeona. Kwa hiyo naomba halahala wafugaji wanapenda kwenda kuvamia vamia maeneo ya watu vichwa vichwa bila kuwa na ustaarabu. Na mimi naomba kamanda wetu, kijiji chetu cha Zegelo kimekuwa kidogo kina uhalifu uhalifu, huku wafugaji huku wakulima. Mimi naomba na nyinyi tusaidie kusimamia. Na mimi nikisikia haya matukio nitaongea na kamanda, peleka mbwa. Mbwa nao tusaidie kufanya ulinzi, hasa watu wanavamia maeneo ya watu bila ustaarabu wowote. Na ni mategemeo yangu, kwa sababu nyinyi mko hapa, mtatusaidia katika hili na hatutosikia hizi kero.
Ni kuwaongezea uwezo mbwa wa polisi wa kunusa kubaini aina mbalimbali za mabomu na milipuko, kuwajengea ujasiri farasi wa polisi kuwa na mbinu mbalimbali za kudhibiti mikusanyiko ya watu hasa kwenye matamasha na mikutano na kadhalika. Ndani ya eneo hili kuna mpango wa ujenzi wa majengo ya chuo cha mafunzo ya farasi kama nilivyokuambia hapo awali, lakini kutakuwa na kituo cha utafiti na uzalishaji wa mbwa na farasi, na hii yote ni kwa ajili ya kazi za polisi ili kuzuia uhalifu hapa nchini. Lakini vile vile tutakuwa tunawasaidia. Hii kituo tukishakianzisha, tutasaidia watu wa Tanzania ambao wanapata shida sana kuagiza mbwa au farasi nchi za nje, kwa sababu kwa hapa Tanzania hakuna kituo cha utafiti, kituo cha uzalishaji. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa na uwezo wa kuzalisha mbwa na kisha wananchi watapata mbwa kutoka eneo hili kwa ajili ya ulinzi majumbani. Basi anakaribishwa.
Lakini pia kuwepo kwa kikosi cha mbwa na farasi, hii ni moja ya kuimarika kwa ulinzi na usalama ndani ya tarafa ya Mzenga. Tupige makofi wa hii. Hivyo tunaomba wananchi tuwape ushirikiano kikosi hiki, kwani askari hawa kuwepo kwa katika kijiji cha Zegelo ni moja ya kuwa sehemu ya wananchi. Kwa hiyo tuwape ushirikiano ili kuweza kufanya shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Asante sana.
Naomba jeshi hili liwajali wale wanaekaa wanailinda kambi. Nafikiri wataondoka. Mkuu wa kambi, mkuu wa jeshi la polisi, mbwa na farasi, ingependeza pia wanaebaki hapa wafanyiwe mchakato hata wa gari la kusaidia ambalo litasaidia kwenye kijiji kizima. Tupokuwa na matatizo na tusaidia, tukiwa na changamoto zozote zile huwa zinatupa kufika kwa haraka.